الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وجعلها تذكرة للمؤمنين في كل زمان ومكان. لا تأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه ولا تنقضي عبائبه ولا تنتهي بركاته ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وصلى الله وسلم على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, yafuatayo ni maelezo kwa ufupi ya aya zilizosomwa mbele yenu, nazo ni aya ya 12 mpaka ya 19 za Surat Luqman. Sura hii imeteremshwa Makka na ina aya 34, na aya zinaanza kwa kusema: walaqad ataina Luqmana alhikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Tafsiri ni kwamba na hakika tulimpa Luqman hikma, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu basi kwa hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi, yaani tajiri na mwenye kushukuriwa. Nakumbuka pale aliposema Luqman kumwambia mwanawe, na huku akiwa anampa mawaidha, ee mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, hakika shirki ni dhulma kubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, shirki ni kumfanya Mwenyezi Mungu anashirika katika ibada zake, na vile vile ashirku itiyanu lkahanati wal arrafa wa hiya haramun aidan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sadaqa al-Mustafa. Wa man al-kahin? Al-kahin huwa alladhi yatakahanu bima fi al-mustaqbal, wal-arraf alladhi yadda'i ma'rifata al-madi, wal-munajjimu man yastadillu bin-nujumi ala umuri al-ghaib وصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. والرسول يقول من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة، ونعوذ بالله من ذلك. Ndugu zangu Waislamu, aya zinaendelea kwa kusema, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wawili, kwa sababu mama ameibeba mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu, tabu juu ya tabu, na kumwachisha kunyonya baada ya miaka 2 ili anishukuru mimi na wazazi wake, kwani marejeo yenu ni kwangu mimi. Na ikiwa wazazi wako watakushurutisha kunishirikisha mimi kwa yale ambayo huna elimu nayo, basi usiatii, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani, ila endelea kufuata njia ya wale wanaelekea kwangu, kisha marejeo yenu ni kwangu mimi, na mimi nitaambia mliokuwa mkiyafanya. Ndugu Waislamu, Aya hizi zinamalizia kwa mzee Luqman kutoa wasia kwa mwanawe awe ni mwenye kusimamisha swala, amrishe mema na kukataza mabaya, awe na subra kwa atakayomkuta. Vile vile asiwe na dharau kwa watu na asitembee kwa kujiona, na anapotaka kutembea juu ya mgongo wa ardhi basi atembee kwa mwendo wa kati na kati. Na pia anapozungumza azungumze mazungumzo ya wastani, isiwe kwa makelele kama sauti ya punda, kwani sauti chukizayo masikioni ni sauti ya punda. Ndugu Waislamu, wasia aliotoa Luqman kwa mwanawe hakuwa mahsusi kwa ajili ya mwanawe tu, isipokuwa na sisi tunatakiwa tufanyie kazi kwa vitendo na si kwa maneno mambo haya. Ndugu Waislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kufuata wasia aliotoa Luqman, sisi pamoja na watoto wetu na Waislamu wote kiujumla, na tutamkishe katika vifo vyetu kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Amin. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.